Kwenye jukwaa rasmi tutaweza kuwa na wimbo wa taifa na mwili huu kuweza kupewa heshima za kijeshi, kisha tuweze kupata misa ama ukipenda ibada ya mwenda zake. Baada ya hapo kuwa na speeches, kisha mwili uwe heshima za kijeshi. Mwelekezi wangu ananifahamisha kwamba marais kutoka nchi mbalimbali wameshawasili wakisubiri kuweza kujiunga nasi kwa ajili ya misa ibada ya aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Beatrice Gatonye, tafadhali.
Asante mwenzangu, asante sana. Wakati ambapo tunasubiri kuanza rasmi ibada ya asubuhi ya leo kwa heshima ya mwenda zake aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hii Mheshimiwa Raila Odinga, naomba tafadhali wale ambao wameketi ama wako katika hema ambalo litashughulikiwa na kanisa, hema ambapo wanakwaya wameketi, tunaomba tafadhali, kama hauna shughuli muhimu katika eneo hilo, uweze kuondoka ili uweze kuwaruhusu maafisa wetu wa itifaki waweze kufanya kazi zao. Vile vile wananchi wapendwa ambao tumefika hapa siku ya leo, tunaomba tafadhali kuchukua viti vyetu na kuketi tunaposubiri kuwasili ama kuanza rasmi kwa ibada ya leo. Kwa heshima, naomba tafadhali wananchi ambao tunafika hapa, kila mmoja aweze kuchukua nafasi yake ya kuketi ili tuwe na wakati mwepesi wa kufanya ibada ya asubuhi ya leo. Mwenzangu Dan.
Asante sana mwenzangu Beatrice. Naona sasa uwanjani tuko tayari sana kuwaleta wanakwaya wetu, tukiwa pamoja na wanakwaya St. Stephen Cathedral ambao wako pamoja nasi, All Saints Cathedral pia wanakwaya State House Choir wakiwa pia wako pamoja nasi, wana NSS, wana SHA, wana KPA na wengine wengi ambao wanaungana pamoja nasi. Kwa sasa nikitazama uwanjani, naona wana State House Choir wako tayari na wimbo huu.
State House Choir.
Kwaya ya Ikulu muwe tu standby. Wacha wenzetu studio waweze kutuletea huo wimbo, Uninyunyizie Maji, wimbo wa Kikatoliki, wimbo wa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwaya ya Ikulu muwe standby. Studio, iwapo uko tayari, kindly tuweze.
Shines daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship, and when I reached the but I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I have to leave a little girl in Bondo town. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Bondo town.
Kwenda kusaini kitabu. Kwenda kusaini kitabu Kevo akikuja. Acha tu kidogo ni
All our sins and griefs to bear. What a privilege to God. What a privilege for needless pain we bear. Bring to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear.
Sijajua, unaweza kujua naenda kusaini kitabu mbali.
We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer.
Hello. Yes. Kevo ako huko juu na boss.
Divide a friend.
Kevo ako huko juu na boss.
Divide a friend.
Huko.
Down the bay where the
Okay, amesema hivyo.
Led by Lieutenant Colonel Imam Yula, Major Father Koech, and Colonel Reverend Let us pray.
Quran chapter 29, verse 57, Allah says, Lord, we ask
A statesman who touched countless lives, championed the reforms that shaped the democracy, progress, and growth of this nation.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
We Kenyans thank you, Lord, for the gift of your servant.
Amen. Heavenly Father, we come before you with heavy hearts.
Lord, you alone are the giver of life and every blessing.
Honorable Raila Amolo Odinga, a statesman who touched countless lives, championed the reforms that shaped the democracy, progress, and growth of this nation.
Grant comfort and strength to his family, relatives, and the entire nation. May your consoling presence to them all bring peace, solace, and hope.
We Kenyans thank you, Lord, for the gift of your servant.
Throughout this period of mourning and all the ceremonies, and even after, Lord, engulf this nation and the entire people of Kenya with a spirit of calmness, unity, love, and sobriety.
Lord, you alone are the giver of life and every blessing. Grant comfort and strength to his family, relatives, and the entire nation. May your consoling presence to them all bring peace, solace, and hope of selfless service and the sacrifice, and even after, Lord, engulf this nation and the entire people of Kenya with a spirit of calmness, unity, love, and sobriety.
Guide also all Kenyans to embrace and continue in the legacy throughout this period of mourning and all the sacrifice for the nation left by your servant. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen.
Guide also all Kenyans to embrace and continue in the legacy
The Father, Son, and the Holy Spirit.
O Lord God,
of selfless service and the sacrifice for the nation left by your servant.
you are the author and finisher of all human life.